Unaua. Niwaombe, kwa kuwa rushwa ni adui wa haki na inachelewesha maendeleo na inapofusha, tushirikiane kupinga rushwa kwa pamoja. Nasikia kuwa mnapata pia mafunzo kutoka TAKUKURU mara kwa mara. Tujitahidi kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ili tuweze kujenga taifa letu. Mfano, kwa sasa tuna ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na vyumba vya madarasa, na wananchi wengi wanajitoa wenyewe. Hivyo ninawasihi na hususan wewe mhitimu, kama Mtanzania ujisikie fahari kujitoa kwa ajili ya ujenzi wa mkoa wako na taifa lako.
Kuna kitu kimoja leo nilikuwa napenda nishauri pamoja na kushauri hadhara ambayo tunayo hapa. Geita tuna sekta kuu za uchumi tano. Ziko nyingi, lakini sekta kubwa tuna madini, tuna kilimo, tuna uvuvi, tuna mifugo, lakini tuna biashara na tuna vitu vingine. Lakini sekta kubwa ambayo tunaitegemea katika kuingiza kipato, tunategemea sekta ya madini. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba sekta ya madini inahusisha watu wachache sana. Kwa hiyo na wengi wanaofanya na wanaofanikiwa ni wale wenye teknolojia za kisasa. Tumeona vijana wengi wanafanya kwenye magwangwala, lakini success ipo, lakini sio kubwa sana. Sasa ninachotaka kusema hapa ni kwamba watu wengi tumesahau sekta zingine kwa kuwa focus yetu iko kwenye madini. Lakini kwa sababu madini ni sehemu ya uchumi wetu mkubwa wa mkoa, basi mimi nataka nishauri kupitia hayo hayo madini tuangalie namna tunavyoweza kufungamanisha sekta zingine na sekta hii ya madini.
Nimeelezwa kuhusiana na kupata kiwanja, lakini mkoa wa Geita haukuishia kupatia kiwanja baada ya kugundua changamoto za upatikanaji wa fedha, kwa sababu Chuo Kikuu cha Tanzania kwa takriban miaka mitatu mingapi minne hivi hatujawahi kupata fedha za maendeleo. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa katika kufanya mipango ya ujenzi wa vituo, lakini tumekuwa tukijitahidi kumitigate challenges hizo kwa kufanya fundraising, kujaribu kushirikisha wadau wa elimu katika maeneo husika na kuweza kupata nguvu, tukichanganya zile zetu kidogo na za wadau wengine, tunafanya ujenzi ama tunafanya ukarabati mkubwa wa maeneo ambayo tumekuwa tumeyapata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.